Huyu mwamba hajasomea umeneja wala hajawahi kuwa kitu chochote, ila huyu mwamba alikuwa na upendo na mziki na wanamziki ambao wanaanza kujitafuta. Kazi yake ilikuwa msanii anatoa nyimbo kama wanaye alikuwa wanaye kwanza kama Bantu alikuwa anawakubali, akawa anawacheki, anasambaza zilinki kwa moyo, ana request kwenye redio nyimbo zao, watu wanajipata, wanafanyaje? Wanamkataa. Alikadhalika alikuwa Bad Nation, anasambaza, anafanya kila kitu, lakini watu wakishafanikiwa wanafanyaje? Wanampunguza. So mimi nilikuwa nikiona, na mimi nimepitia hard time nyingi za kama hizi alizofanya yeye, but mimi nilikuwa nazipitia for dance. Au kuta unaitwa organize madansa Chino, na organize kama 100 na kufa nao wanangu, lakini tafikia hatua tunakuwa wote kimziki, vitu vinakuwa havireturn kama ambavyo tunaanza pamoja, au sio? So huyu mwanangu alijitoa sana kwa watu wengi, lakini kanamuona alikuwa hapati kile ambacho yeye anakiwekeza kwa watu, au sio? Sababu nilikuwa nikimfuatilia na nilikuwa nikimfahamu. So na imani Mwenyezi Mungu alikuwa ana njia yake pekee ya kumsaidia kwa kile ambacho kwa ule upendo ambao alikuwa anaufanya kwa watu. Nikajikuta mimi namfeel Maniga, nikamkubali, nikamuita, nikamwita tuongee. Hakuwa mjuaji, hajakuwa mjuaji, tumepambana, akanisikiliza, tumepambana sana. Hajawahi kuniomba hata shilingi. Imagine kazi zote unazoona za Chino tunazifanya, mwana alikuwa anaumana nazo, hajawahi kuniomba hata shilingi ngapi, hata shilingi 10, kwamba wewe anko nilipe basi hela zangu, nilipe na tena mihela, hajawahi. So hiyo pia ikanifanya niwaone hawa watu wa thamani sana kwenye maisha yangu, niwaone watu ambao sihitaji kuwapoteza kwenye maisha yangu kwa njia yoyote, au sio? Zeusi, naomba usogee pia. Dogo Bigi zamani alikuwa modo, ni classic wa shahidi. China pia shahidi. Wako wanangu wengi humu ndani, familia yangu tuko wengi. Dogo najua mimi mwenye kitu cha kufanya juu yake. Huyu mwanangu sana pia ana upendo na mkubali from my heart, Maniga Zeus. Lakini yeye ni Mnyakyusa, lakini anawakataa wanaye wakina Nicholas, wakina MKD. By the way, ni mnyama, ni mwana ambaye ana upendo, yuko real. Watu wa real wapo, watu wa G wapo, wapo, naomba ni ukweli. Ila watu wabaya na masnitch nao wapo wengi tu, ambao watu wanakuwa wanaitwa wenye tamaa. Wana tamaa. So tujifunze kutokuwa na tamaa, tuwe wavumilivu, tuwe na subira. Na leo niko na zawadi kwa hawa wadogo zangu wawili, ambaye nitaanza na Dogo Noma na Maniga Sweda. Itafata kwa Zeus pia, sio muda, kwa sababu niliweka dhahiri nikiwa mwenyewe chumbani na mkua mimi naishi na watu, naona ni watu ambao wamenishiba sana, na nafanya hivi vitu nikiwa Sina kinyongo chochote, sijilaumu, moyo wangu una furaha sana, kwa sababu kila nilichobarikiwa nimebarikiwa na Mungu, na nimebarikiwa kwa sababu niko na hawa watu wote, au sio? So niko na zawadi, nitaomba watu wote njia hapo, tuongozane tukiwa tunaenda kuwapa hiyo zawadi, au sio? Naomba Dogo Noma na manager Sweda mnifuate. Wazalingo, naomba mkiwa karibu na Who are you? Jina lako nani? Naomba tueleze we kabila gani? Say!
Naitwa Chino Wanaman, natoka Moro juu milimani.
Hey! Say, wanauliza vipi? Kingiki,
Kabla ya yote huwaga nasali, nikiamini Mungu yupo.
Una shine kila bar, kila kona. Naomba tusimame hapo hapo.
Sina noma nao, ninaishi nao, maana naamini wako na nafasi yao.
Say, washabiki zako tunauliza.
Niko mapiano wote. Sasa mbona mnaniweka kwenye giza? Mashabiki punguzeni visa.
Everybody sema we, eh, eh. Everybody sema we, oh, oh. Everybody sema eh, eh, eh. Everybody sema oh, oh, oh. Ladies and gentlemen, this is BMW.
Sogea hivi kidogo basi mkagonge.
No fake detail. Go for your car, my nigga. Yes. Go for your car. No fake detail, my man.